Haya, mimi ni Shazil Rashid aka Baraka Mpenja Junior. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika. Nilimwona mtangazaji mmoja ambaye yeye anaitwa Baraka Mpenja.
Kwa akisikiza yule mtangazaji anatangaza, na yeye alikuwa anavutiwa jinsi anavyotangaza yule mtangazaji.
Wewe ni timu gani?
Mimi sina timu.
Mipango ya Mwenyezi Mungu alishatangulia mbele yake.
Unatazama Muungwana One TV.
Naam, habari za wakati huu. Mimi ni Bizo Marima, hii ni Muungwana One TV. Siku chache zilizopita tulipata bahati ya kuona kipaji kikubwa sana nchini Tanzania hapa wilaya ya Masasi. Mtoto alofahamika kwa jina la Baraka Mpenja Junior akitangaza kabumbu Simba dhidi ya Yanga, na watu wengi wakaona kuwa yes, hapa kweli kuna kipaji, na ikaenda mbali sana mpaka Baraka Edison Mpenja mwenyewe akaiposti clip ya bwana mdogo hapa. Leo sisi Muungwana One TV tumefika katika maeneo haya kwa ajili ya kujua muendelezo wa kipaji chake Baraka Mpenja Junior, na sisi kama Watanzania tutaplay part gani kwa mtoto huyu. So endelea kuungana na sisi Muungwana One TV kwa ajili ya kupata kila ambacho kitakachoendelea katika viunga hivi. Nianze na Baraka Mpenja Junior mwenyewe. Kwanza ni yeye ama tumepigwa? Yes, bwana Baraka Mpenja Junior, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sasa Watanzania wanataka kujua kuwa je, yeye huyu ndio yule ambaye tulomuona ama tumepigwa? Kwa hiyo tunaomba kidogo bwana ujitambulishe, yani wewe ni nani na unafanya nini?
Kwa majina ninaitwa Shadhil Rashid, ninafanya kazi ya kutangaza mpira.
Haya, sasa tunataka tuone huo mpira wenyewe. Je, ni yeye Baraka Mpenja Junior ambaye tulimuona? Okay.
Haya, mimi ni Shazil Rashid aka Baraka Mpenja Junior. Nimekuja kutangaza dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club dhidi ya Yanga Sport Club. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika. Assalamu alaikum ulimwengu mzima. Ilikuwa mwezi, ikawa wiki, ikaja siku, na sasa bado dakika tu mtanange huu wa dabi ya Kariakoo uanze. Kikosi cha Simba siku ya leo, namba 1 Pimpin Kamala Spiderman, namba 2 Shomari Kapombe Baba Esther, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namba 4 Abdulrazak Hamza, namba 5 Chemalon Fonda Ukuta wa Yeriko, namba 6 Yusuf Kagoma Mkata Umeme, namba 7 Elia Mpanzu, namba 8 Fabrice Luamba Ngoma, namba 9 Leonel Ateba Mbida, namba 10 Jean Charles Ahoua, namba 11 Kibu Denis Prosper. Kwa upande wa Yanga Africans siku ya leo, namba 1 Djigui Diarra Cyclone Protector, namba 2 Israel Patrick Mwenda, namba 3 Shadrack Boka Isaka Isaka, namba 4 Dickson Job Big Ben Defender, namba 5 Ibra Baka Sergeant, namba 6 Khalid Aucho Doctor wa mpira, namba 7 Clement Francis Mzize, namba 8 Mudathir Yahya Abbas, namba 9 Pisi Mpuma Lula Dube mwana wa mfalme, namba 10 Stefan Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, namba 11 Pacome Peodoh Zouzoua profesa wa ball. Haya, mpira upo katikati pale na mwana nane kule, Pisi Mpuma Lula Dube mwana wa mfalme anachenga, anafinya, anampa Pacome Peodoh Zouzoua, Pacome Peodoh Zouzoua anachenga, anampa Stefan Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, anachenga, anarudisha kwa beki wake kule nana Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda anampa Shadrack Isaka Saka Imede Mede, anachenga, anafinya, anampa Dickson Job Big Ben Defender, anampa Ibra Baka Sergeant. Ibra Baka Sergeant anapiga mrefu kule mkuta Ikanga Lombo. Ikanga Lombo Kangalombo anatupa pembeni kule Pacome Peodoh Zouzoua, anampa Max pia Nzengeli, anampa baba mzazi Chama Clatous. Baba Chama Clatous anafinya, oh wow, anamlamsha mtinyasi kule, anacheza majalo kule Clement Mzize. Clement Francis Mzize anawatanguliza wananchi dakika ya 15 ya mchezo. Yanga African 1, Simba Sport Club bado hawajapata bao. Haya, mpira upo katikati pale, namuona Leonel Ateba Mbida. Leonel Ateba Mbida anafinya, anampa Jean Shalawa. Jean Shalawa anachenga, anaitupa pembeni kwa Kibu Dennis Prosper, anampa Elia Mpanzu, anaitupa pembeni kule nakuta Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma anampa nani kule tena, umekuta Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anampa Jean Shalawa. Jean Shalawa anarudisha beki wake Shomari Kapombe, Baba Esther. Shomari Kapombe anampa nani kule tena, Mzamiru Yassin anachenga, anafinya, anampa nani kule tena, mkuta Kibu Dennis. Kibu Dennis Prosper anarudisha kwa Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, anapiga mrefu kule, mkuta nani kule, Jean Shalawa anachenga, oh wow, anamnamsha Mtinias kule, anaingiza mjala kule, Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala, steka mrefu kuliko goli, ana level scoreboard, ana level scoreboard. Yanga Africa 1, Simba Sport Club 1. Haya, mpira upo katikati pale, namwona nani kule, Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, anachenga, anafinya, anampa Pacome Peodoh Zouzoua, anampa Chama Clatous. Baba mzazi Chama anafinya na tano kule, anataka kumpa Stephane Aziz Ki, Lefa Lela Amazani Kayoko, anapuliza kuamrisha dakika 90 za mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yanga Sport Club 1, Simba Sport Club 1. Ulikuwa na mimi Shadhul Rashidi nikija kukutangazia dabi ya Kariakoo. Ni mimi Shadhul Rashidi.
Bwana, mimi naamini tunaamini kuwa ni yeye bwana, ndo yule ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni kupitia Muungwana One TV, na Watanzania wengi wakakubali mziki wa Shadhir Rashid maarufu kama Baraka Mpenja Junior. Bwana, anyway, ilikujia nini kichwani mwako mpaka ukawa unatangaza mpira mara yako ya kwanza kabisa?
Kwanza mara yangu ya kwanza mpaka nafuatilia mpira mpaka sasa hivi nimekuwa natangaza mpira. Nilimwona mtangazaji mmoja ambaye yeye anaitwa Baraka Mpenja, na mimi siku moja nikasema nije kumwambia baba yangu niwe siku moja kama Baraka Mpenja.
Yes, ai bwana, na baada ya wewe babako sasa kumwambia kuwa una kipaji hicho, umejiona kuwa una kipaji hicho cha kutangaza na unatamani uwe kama Baraka Mpenja, babako kwa mara ya kwanza kabisa alikuambia nini?
Baba akaniambia kwamba kweli unaweza? Nikamwambia ndio anaweza. Akawa ananiambia nitangazie mara moja, nikawa namtangazia, akasema ndio unaweza kuwa kama Baraka Mpenja. Ila na mimi nikawa kila siku nafanya mazoezi mpaka sasa hivi najiita aka Baraka Mpenja Junior.
Okay, kwa watu wengi sasa wana kwa wengi waliokuona wanakuona unatangaza tu mechi ya Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba. Hivi kuna utofauti wowote kwamba unaweza kutangaza mechi ya timu nyingine labda za ligi kuu hivi, yani ukiachilia mbali Simba na Yanga?
Ndio.
Unaweza kutangaza tofauti na Simba na Yanga?
Ndio. Yanga Simba Sport Club dhidi ya Azam au Yanga dhidi ya Azam Sport Club.
Nayo pia unaweza kutangaza.
Ndio.
Tutachukua hiyo nayo hiyo. Wewe endelea kukaa na sisi tu, hilo nalo tutalichukua hilo pia, tutamsikiliza. Ni kipaji chake bwana. Kwa hiyo anaweza kutangaza mpira sio tu Simba na Yanga, anaweza kutangaza mpira Simba labda na timu nyingine ama timu zingine zote za ligi kuu. Hapa kulia niko na baba mzazi wa Shaziri Rashid. Brother, mambo vipi?
Nashukuru Mungu anasaidia.
Amani kabisa.
Amani kabisa.
Kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Chilumba.
Kwa mara ya kwanza wewe ulijuaje kama mwanao ana kipaji cha kutangaza mpira?
Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa kugundua kama ana kipaji cha mpira, hapa nyumbani tuna TV tunaangalia mpira. Tunaangalia mpira, yeye so alikuwa so mpenzi sana kuangalia mpira. Lakini wakati naangalia mpira yuko pembeni anacheza na mdogo wake. Kwa wakati linafungwa lile goli, linapofungwa lile goli sasa yule mtangazaji anavyolisherehesha lile goli. Amefungwa goli hapa, amefunga goli hapa. Kwa hiyo siku moja ndo akawa ananiambia baba, huyu anatangaza nani huyo? Mimi nikamwambia huyo anaitwa Baraka Mpenja. Akasema mimi ananinogea huyo. Nikamwambia basi uje kuangalia mpira. Akasema mimi baba mpira kuangalia, ila nataka nimsikilize tu huyo mtangazaji. Kwa hiyo ikawa mtoto kiangalia hivi anakuja kukaa pembeni naye anaangalia. Kwa hiyo akisikiza yule mtangazaji anatangaza, na yeye aliona anavutiwa jinsi anavyotangaza yule mtangazaji. Na hususan yule mtangazaji anaitwa nani, Baraka Mpenja. Kwa hiyo ile sauti anavyotangaza magoli, anavyotangaza wachezaji, yeye ikawa imemvutia zaidi. Kwa hiyo ikawa mpira ukiisha, ananiambia baba, mimi nataka nije kuwa mtangazaji wa mpira kama yule mtangazaji. Nikawa namtania tu, namuuliza utaweza?
Akasema huyu mwenzako amesoma, amesomea. Akasema baba mimi nawe nitaweza. Nikamwambia basi tena, namwambia jaribia kutangaza. Basi anatangaza vile kama hivyo, anatangaza anatangaza. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyoanza tu, baada ya kusikia sauti ya Baraka anatangaza, na yeye akavutiwa na Baraka Mpenja.
Ni talent hiyo ndio inavyokuwa. Nirudi kwanza kwa Shazili hapa. Wewe kama wewe siku ukikutana na Baraka Mpenja, utamwambia nini mara ya kwanza unakutana na Baraka Mpenja? Yaani fanya ndo yule pale Baraka Mpenja, yani unamwambia nini?
Kwanza nitamwambia nimefurahi kukutana na wewe. Kingine ninamwambia unaweza kutangaza, na mimi naomba anishike mkono ili niweze kuwa kama mtangazaji mkubwa kama Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja, chukua hiyo. Dogo Shazili Rashidi maarufu kama Baraka Mpenja Junior amekuomba hiyo ndugu yangu, chukua hiyo. Hivi Shazili ni mtoto wangapi kwako?
Shazili kwangu ni mtoto wa kwanza. Maana na watoto wawili, Shazili na mdogo wake.
Shazili anasoma darasa ngapi?
Anasoma darasa la 4.
Shazili anasoma darasa la 4 na mdogo wake hapa?
Huyu anasoma awali.
Okay, na mko wenyewe tu hapa?
Hapa kwa sasa tuko mwenyewe kwa sababu mama hao hawa na kina Shazili kwa bahati, huwezi kusema bahati mbaya kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, alishatangulia mbele yake, alifariki.
Aise, pole sana. Kwa mama Shazili amefariki.
Ndio.
Na ni mama mmoja na mdogo wake hapa.
Kweli amefariki wakati anafanyia operation ya uzazi kijana huyu mdogo wake Shazili. Kwa hiyo baada ya kufanyia operation ya uzazi, Mwenyezi Mungu ndo akampenda zaidi, ila akaniachia kijana huyu ambaye ni mdogo wake na Shazili. Kwa hiyo naishi hapa nyumbani, niko mwenyewe nalea hawa watoto Shazili na mdogo wake huyu anaitwa Sharifu. Kwa hiyo kwa sasa tuko wenyewe tu hapa nyumbani.
Mwenyezi Mungu irehemu bwana roho ya marehemu mama Shazili. Yes, mpunguzie adhabu za kaburi huko aliko. Tukiendelea hapa, Watanzania wengi wanataka kujua labda mwendelezo wa kipaji cha Shazili, kwa maana inaonekana kuwa ana kipaji kikubwa sana na baadhi ya Watanzania pia wamekubali kuwa Shazili ana kipaji kikubwa sana. Ukiachilia mbali kusoma, kwa maana elimu ni bora, ni lazima ipate elimu, lakini pia kipaji chake. Wewe kama mzazi sasa una play part gani kuhakikisha Shazili anafika pale ambapo anapahitaji kulingana na kipaji chake?
Ndio, kwanza niseme kitu kimoja kwamba niko mstari wa mbele kumsupport kipaji chake kadiri ya uwezo wangu, hapo hapo kiko kidogo nilichokuwa nacho na msupport. Lakini jambo la elimu kwanza liko mbele. Anasoma hapo, akirudi mwenyewe shuleni basi anafanya mazoezi yake mwenyewe, kwa sababu mwenyewe maisha yangu unavyoona hapa, sina uwezo wa kumuendeleza, labda nimtafutie shule hizo zenye vipaji maalum, sina. Lakini kwa sababu mwenyewe anatamani kuwa mtangazaji, anaporudi shuleni, anapoacha madaftari ndani, basi mazoezi hayo madogo madogo anafanya. Kwa hiyo namsupport kadiri ya uwezo nilikuwa naye. Kwa hiyo kama mzazi na kipaji nimekiona hicho, na support kwa nilichokuwa nacho hiko kidogo.
Sawa sawa, bana, kitu kikubwa sana. Na mwenyewe tumesikiliza hapa Shazili mwenyewe akiwa anazungumzia kuwa akikutana na Baraka Mpenja nini atamwambia. Wewe kwako wewe sasa kama mzazi, siku ambayo Mungu anajalia unakutana na Baraka Mpenja ama tu wadau wengine ambao wanaona kipaji cha Shazili, unatamani kuwaambia nini sasa mbele ya kamera za Muungwana One TV hawa ambao watu ambao wanatazama na wanaona kabisa kwamba Shazili kweli ana kipaji, lakini pia hata Baraka Mpenja ambaye imekuwa ni kwake imekuwa ni inspired, yani mtoto amekuwa ni inspired kwa Baraka Mpenja, ni ndo ameminspire kufanya hivi vitu. Kwa hiyo wewe kama wewe sasa kupitia Muungwana One TV pia unamwambia nini Baraka Mpenja, lakini hata watu ambao wanaoamini kuwa Shazili ana kipaji cha utangazaji?
Kwa Watanzania, kwa sababu kipaji hiko kimeonekana. Kipaji hiko kimeonekana, mwisho wa siku akiishii tu kuwa ndani ya nyumba yangu mimi, kinasambaa Tanzania mzima. Na manufaa inawezekana baadaye akawa mtangazaji mkubwa sana. Kwa hiyo natoa tu wito kwa Watanzania wenye uwezo wa kunishika mkono au kumshika mkono Shazili, basi anahitaji aendelezwe kipaji chake. Kama nilivyosema, mimi kama mzazi na support kiasi ambacho nilichokuwa nacho. Anatamani kuwa mtangazaji, lakini mazoezi ambayo anafanya sasa ni mazoezi yani kwa hali ya ngumu sana, kwa sababu mimi kama mzazi anatamani kuwa mtangazaji, alafu sina huo uwezo wa kumsogeza mbele. Kwa hiyo muda mwingine mazoezi ambayo anayafanya ni ya njia tu ya CD, kwa sababu anamkubali Baraka Mpenja. Kwa hiyo mimi nalazimika hiyo 100 yangu 200 kwenda kutia sauti za Baraka Mpenja, Sawa, kwa anamwangalia, anafuatisha. Sina uwezo mkubwa kusema labda nitamtafutia shule. Kwa hiyo natoa tu kwa mtu yeyote mwenye uwezo wa kumsaidia, kunisaidia mimi kama mzazi, kumsaidia kijana kama Shazili, basi anakaribishwa, amshike mkono. Huwezi jua kesho anataka kuwa nani. Lakini pia nitoe wito kwa Baraka Mpenja mwenyewe. Kama atapata fursa ya kuniona hapa, anamuona kijana hapo, anampenda sana Baraka Mpenja. Yaani nafikia hatua hata mpira ukiwa unaonyeshwa, alafu tutoa tunakula, anakubali hata kula asile akasikie sauti ya Baraka Mpenja. Kwa hiyo anatamani siku moja amuone Baraka Mpenja, anatamani siku moja akutane na Baraka Mpenja ili amueleze ndoto yake ya kuja kuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Kwa hiyo endapo kama akiniona basi alifanyie kazi hilo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini Baraka Hedson Mpenja mwenyewe atakuwa atakuona, naamini kuwa atakuona, kwa maana sijawahi kukutana naye, lakini hata kwa vile ambavyo ukimtazama ni mtu fulani hivi anaonekana na moyo fulani hivi, kwa sababu mpaka inafika wakati anachukua clip ya Bwana Shazili hapa na kuposti, unaona moja kwa moja ni mtu fulani hivi anaweza kufanya kitu ambacho yeye pia anaweza kukiweza. Kwa hiyo tunaomba hata na sisi pia Muungwana One TV tumesimama hapa pia kumwombea Shazili, kwa maana kipaji tayari kimeonekana bwana, hakikifichi. Tutarudi kwako, lakini turudi pia kwa Shazili hapa. Shazili, unasoma darasa la 4.
Ndio.
Walimu sasa wanajua kuwa wewe una kipaji hichi cha utangazaji wa mpira?
Ndio, wanajua.
Walimu wanajua?
Ndio.
Huwa wanakuambia nini pindi ukiwa shule na wanajua kuwa una kipaji hicho cha kutangaza mpira? Huwa wanakuambia nini?
Wananiambia kwanza niwaze masomo, maana bila elimu siwezi nikafanya haya mambo yote.
Yes, na vipi wanafunzi wenzio sasa wakikuona wakati unafanya hivyo, huwa wanakuambia nini na wao?
Na wananiambia kwamba nikazane kwanza kusoma.
Nami pia bwana, kupitia Muungwana One TV pia na mimi nakuambia usome, kipaji kipo na naamini kuwa Tanzania wanakuona, support pia zipo. Tutatoa mawasiliano ya baba mzazi wa Shazili kwa yule ambaye atakuwa tayari kumuunga mkono Shazili juu ya kipaji chake, kuhakikisha kuwa anafika pale ambapo anapahitaji. Mtoto mdogo lakini tayari ameonyesha kuwa ana future, yani ana ndoto zake ambapo yeye mwenyewe anahitaji kuna sehemu fulani hivi afike. Kwa hiyo mwishoni tutatoa contact number kwa ajili ya kuwasiliana baba Shazili hapa kwa ajili ya mazungumzo zaidi, lakini pia tuweze kumsaidia mtoto wetu. Umetuambia kwamba watu wengi hawataki kupigwa bwana, Tanzania hawataki kupigwa. Umetuambia kuwa unaweza kutangaza mpira tofauti na Simba na Yanga au kwa timu zingine tofauti unaweza kutangaza. Kwa hiyo Watanzania hawataki kupigwa bwana, wanataka waione, wanataka waisikie hii pia kutoka kwako Shazili aka Baraka Mpenja Junior. Kwa hiyo tupe hata mechi moja bwana ya tofauti kati ya Simba na Yanga.
Haya, mimi ni Shazili Rashidi aka Baraka Mpenja Junior, nimekuja kuwaletea dabi ya Dar es Salaam, Simba Sport Club dhidi ya Azam Sport Club. Haya, mpira upo katikati pale, wanaenda kuanzisha mali pale Azam Sport Club na mwana Jibril Sila. Jibril Sila anachenga, anafinya, umekuta kule Feitoto Salo Abdallah anachenga, anampa Zidane Saleli. Zidane Saleli anampa Blanco. Blanco anachenga, anafinya, anampa Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda anaipiga mrefu kule mkutanani kule Akaminko James. James Akaminko anampa Idi Suleiman Nado. Idi Suleiman Nado anachenga, anafinya, anampa Jibril Sila. Jibril Sila anarudisha kwa Feitoto Abdallah. Feitoto anaingiza majala kule Pimpin Kamara Spiderman anakamata. Pimpin Kamara anapiga mrefu kule mkuta Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anachenga, anafinya, anampa nani kule mkuta nani kule Kibu Denis Prosper. Kibu Denis Prosper anaitunga kule mkuta kwa beki wake Chemalon Fondo kuta wa Yeriko, anampa Yusuf Kagoma mkata umeme, anafinya, anampa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anampa nani kule Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anapiga mrefu kule kwa Shomari Kapombe, ukipenda mwite Baba Esther, anapiga mrefu kule kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anacheza majalo kule Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala.
Teka mrefu kuliko goli, anawatanguliza Simba Sport Club. Simba Sport Club 1, Azam bado hawajapata bao. Haya, mpira upo katikati na mwana Jibril Sila. Jibril Sila anampa Zidane Saleli. Zidane Saleli anampa Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda anampa Yannick Bangala, mzee wa chafu kazi. Anapiga mrefu kule mkuta nani tena James Akaminko. James Akaminko anachenga, anachenga, anafinya, anampa Fetoto Abdallah Salum. Fetoto Salum Abdallah anachenga, anampa Jibril Sila, anampa Blanco. Blanco anampa nani? Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda anacheza machoro kule nani kule Jibril Sila. Kichwa tarishi kwa Simba Sport Club mnyama. Pimpin Kamara anadaka anapangua mshuti wa moto wa Jibril Sila na unakwenda golini moja kwa moja. Azam Football Club 1, Simba Sport Club 1. Ulikuwepo na mimi Shadhal Rashidi nikiwaletea kionjo cha dabi ya Dar es Salaam, Simba Sport Club dhidi ya Azam Sport Club. Ni mimi Shadhal Rashidi.
Bwana, wanasema hivi kama ni kukalili kikosi basi kalili na wewe utangaze tuone. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe ni timu gani?
Mimi sina timu.
Baba anakuwa na majibu kamili. Baba, Shazili ni timu gani?
Kiukweli bado hajachagua timu.
Hajaichagua timu.
Sijui timu ambayo anaishangilia. Mimi hata namuulizaga wewe unapenda timu gani? Anasema baba mimi napenda kutangaza mpira. Kwa hiyo hana timu kwa kweli.
Ai bwana, chukua hiyo kama una bwana. Mungu akujalie sana Shazili Rashid. Mungu akujalie sana ise. Una kipaji kikubwa. La msingi ni hilo ambalo wanakuambia walimu, lakini pia hata watu wale ambao wanakuzunguka kuwa elimu kwanza, alafu kipaji kwa sababu kinaonekana na watu wapo. Mimi naamini watu wapo watamshika baba mkono kwa ajili ya kuendeleza kipaji chako. So cha mwisho sasa baba, cha kumalizia juu ya mtoto, juu ya Watanzania wote kwa ujumla kupitia Muungwana One TV, cha mwisho cha kumalizia.
Ninachosema kwa ujumla kwa watazamaji wa Muungwana One TV kwamba kipaji cha Bwana Shazili kimeonekana. Shazili na nafananisha na niseme dhahabu ambayo iko chini ya ardhi. Inatakiwa mtu achimbe, sawa, aisafishe, akaichome moto ndipo ionekane thamani yake. Sawa? Kwa hiyo mimi kibinafsi sina uwezo huo. Kwa hiyo kwa Mtanzania, kwa yote ambaye ameguswa na kipaji cha mtoto huyu, basi Mwenyezi Mungu amuinue, aje atoe sapoti kwa mtoto huyo ili atimize ndoto zake. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa Watanzania wote.
Bwana, asante sana. Sasa hapa tutaomba contract namba zako, kwa maana kwa yeyote ambaye atakayeona, atakayeguswa na hili swala, basi aweze kuwasiliana na wewe ili tuhakikishe kuwa na sisi Muungwana One TV tutahakikisha kuwa tunashirikiana bega kwa bega, yani kivyovyote itakavyokuwa, lakini tuhakikishe kuwa Shazili Rashid, kwa sababu tumeshamuona ana kitu. Yani wewe kama utapinga utakuwa mnafiki tu, lakini tushamuona tayari ana kitu, kwa na sisi tulipo na uwezo napo tutajitoa, yani bega kwa bega tutashirikiana kuhakikisha Shazili Rashid anafika pale ambapo yeye anapahitaji. Kwa hiyo hapa tunaomba contract namba zako za namba za simu, kwa maana ya Watanzania wote ambao wataiangalia hii interview basi waweze kuwasiliana na wewe. Kwa wale ambao wenye nia kutoa msaada kwa juu ya mtoto Shazili basi waweze kutoa msaada. Karibu.
Kwa yote mwenye kunishika mkono na kutoa msaada kwa kijana Shazili hapo, namba zangu za simu Airtel 0683 580 397, na kwa upande wa Tigo ni 0678 580 397. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukapiga kwa ushauri, kwa msaada wowote, niko tayari kupokea, kwa sababu kama nilivyosema mtoto ni wangu, lakini mtoto huyu ni kwa wote kwa ujumla. Hawezi kujua kesho yake na ndoto zake huyo mtoto. Kwa hiyo yoyote mwenye kugusa na uwezo wa mtu kijana huyu, basi naomba nisaidie kupitia namba hizo nilizozitaja. Napatikana hapa hapa Masasi.
Bwana, ubarikiwe sana. Shazili, una cha mwisho cha kuwaambia Watanzania wanaokutazama kwa muda huu?
Wasiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kupitia Muungwana One TV.
Bwana, kitu kikubwa sana. Chukua hiyo bwana, kama una mimi amenimaliza.
Shaziri bwana mimi amenimaliza. Cha kufanya kingine cha kuongezea hapo baada ya kutoka Shaziri hapa, wewe cha kufanya ili biashara yako ikue, basi tangaza na sisi Muungwana One TV. Inakuwa kwa haraka sana na utajionea mafanikio ya muda mfupi sana kwa haraka mno. Kwa unachotakiwa kufanya wewe andika namba hizo ambazo zipo chini ya skrini yako. Huyo ni afisa masoko wa Muungwana One TV, mpigie, wasiliana naye kwa ajili ya kukuza biashara yako. Kwa muda wote huo ulikuwa nami, wananiita Bizo Malima bwana, wengine wanaekaga Young katikati ili zitimie spelling 16, yani BIZZOYOUNGMALIMA from Muungwana One TV. Tulikuwa katika halmashauri ya mji Masasi kwa ajili ya kuonana na Shaziri aka Baraka Mpenja Junior pamoja na familia yake, baba yake. Mengi wameyazungumza na mengi tumeyaona, mengi tumeyasikia. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, chochote kitakachotokea tutakujuza kupitia Muungwana One TV. Kama alivyoweza kusema Shaziri hapa aka Baraka Mpenja Junior, ni hivyo hivyo tu, hajakosea chochote. Cha kufanya tufuatilie tu kwenye TikTok, Facebook pamoja na Instagram, lakini pia hata YouTube kwa kuandika Muungwana One TV. YouTube ukisubscribe hapo, kila new update ambayo itakuwa inatokea basi utaipata kupitia Muungwana One TV. Asante.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.